Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma katika kuelekea kipindi hiki cha sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya imekuwa kikiendesha operesheni kali kwa magari. Kwa kuanzia tulianzia tarehe 1 mwezi wa 12 2024 ambapo tulikuwa tunaendesha operesheni ya magari makubwa, malori yanayobeba makaa ya mawe. Lakini sasa leo tarehe 10 mwezi wa 12 2023 tumefungua rasmi ukaguzi wa mabasi, magari ambayo yanabeba wanafunzi abiria ambao ni wanafunzi. Hawa ni wanafunzi wa nasare, wanafunzi wa shule ya msingi na wanafunzi wa sekondari. Ni hasa ni kuhakikisha kwamba tunakagua ya magari na yale ambayo yana kasoro, tunahakikisha kwamba yanafanyiwa na marekebisho hizo kasoro zao kabla shule hazijafunguliwa. Kwa jumla ya magari 29 yameshakaguliwa, magari 13 yameonekana yana changamoto, ni mabovu, yanatakiwa kufungiwa kabisa, lakini magari 8 yana changamoto ndogo ndogo ambayo yanatakiwa kufanyiwa marekebisho kabla hajaingia kwenye barabara. Lakini sambamba na hili, katika mwezi huu tumefanya operation ya kukagua vyuo ambavyo vinatoa hawa madereva wanaoendesha magari. Na katika hivyo vyuo tulivyovikagua, vyuo viwili vimeonekana havifai kabisa, tumevifungia kutoa mafunzo ya udereva. Na vile vile baada ya zoezi hili la kukagua hizi shule, tunaenda kukagua mabasi ya abiria. Mabasi yote ya abiria kama mnavyojua kipindi hiki mabasi mengi yanatumika kwa sababu watu wanatoka nje ya mkoa na wengine wanaingia katika mkoa wetu. Ni hasa ni kuhakikisha kwamba magari haya mabovu hayaingii barabarani, lakini vile vile kuhakikisha madereva ambao hawastahili kuendesha magari hawaendeshi, kwa sababu nao tumewakagua madereva wote na bado tunaendelea kufanya ile zoezi la kuwakagua, na mpaka sasa hivi tumefungia leseni 5 za madereva watano tumezifungia. Hawa tumeonekana wana makosa mbalimbali ya usalama barabarani na hivyo hawafai kuendesha hivi vyombo vya moto. Zoezi hili ni endelevu, hatua kali zitaendelea kuchukuliwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na usalama wa vyombo vyetu vya moto, lakini madereva wote hawaendeshi kwa mazoea, vyombo vyetu vya moto, viwe ni vile ambavyo vinabeba wanafunzi, vile ambavyo vinabeba abiria, lakini vile ambavyo vinabeba mizigo mikubwa kama inayoenda ndani na nje ya nchi, vyote tunachukua hatua. Tutaendelea na zoezi hili mpaka tuhakikishe tunafika mwisho wa mwaka huu na kuingia mwaka unaofuata.
Wewe kama dereva wa gari la wanafunzi umepewa dhamana kubwa ya kuwaendesha hao wanafunzi. Watoto wale ni wadogo, watoto wale wanaweza kuwa wanatambua kabisa hili ni tatizo, lakini wakashindwa kukuambia. Mwingine anaona, mwingine anaita anko, Anaita, anko ili analijua, akaacha, na wewe ukakengeuka ukafanya ndivyo sivyo. Si
Kwa sisi madereva, hii kwetu ni kama ufahari, sababu kwa mabosi wengine unaweza ukawa unampa changamoto ya gari akaona kama unafanya makusudi, lakini kwa kitendo hiki cha jeshi la polisi na serikali kwa ujumla kutuita sehemu kama hii, na sisi tunakuwa uhuru,
Twende tu, twende tu. Ah, twende tu.
na sisi tunakuwa uhuru wa kumwambia askari, bwana, gari yangu ina changamoto hii, changamoto hii. Vile vitu vinavyoandikwa ukimpelekea bosi kwamba kuna moja, mbili, tatu, wamesema polisi, bosi anaamini kuliko tungemwambia sisi kama sisi. Kwa hiyo kwetu sisi inakuwa ni ufahari madereva.